Madam Huba. Madam.
Nilipokuona moyo ukasita.
Nini shida?
Mi natoka, naenda sokoni.
Sawa, mshakunywa chai?
Ndiyo madam, bado wewe tu.
Haya sawa, usichelewe kurudi.
Sawa madam.
Nikajikuta nawe ndani ya ndoto zangu. Hisia, hisia za kweli moyoni. Hisia.
Nasimiza masi na masi nagakumbula babyaji bane banashinyanga na mdushe bamayo katulagila upondo. Nasimiza masi na masi nagakumbula babyaji bane banashinyanga na mgishe bamayo katulagila upondo.
Wewe, hebu nifungulie geti mimi nitoke nje.
Unaniamrisha kama nani humu ndani?
Kama Madam Brina unavyotaka mimi nataka, unatakaje?
Kama hauna mikono ya kufungua hapa geti, utakaa hapa.
Bwana, hebu acha utani, nifungulie geti nitoke nje, madam kanituma.
Endelea kukaa hapo mpaka kukute.
Unikuta mjanja, utakuja ofisini kwangu pale, maana mimi si ndo engineer matumbo yenu humu ndani, nitakukomesha.
Nenda bwana. Engineer utakuwa wewe, labda engineer wa watu wafupi humu ndani. Na kwa bahati mbaya upo mtu mfupi humu ndani kuliko watu wote. Nasimiza masi na masi nagakumbula babyaji bane banashinyanga na mdushe.
Kwa nini nataka kuwa mapema hivi? Hata kama ni hisia, basi zisiniendeshe kiasi hiki. Hebu jizuie Huba. Jordan, kwa nini nakuota Jordan? Why?
Usiku ukifika, jina lako naita. Kwenye kimya cha moyo, sauti yako nasikia. Uwe mbali au karibu, bado ni wewe uliyenipa maana mpya ya kupenda. Na kama dunia itabadilika, mimi sitabadilisha moyo wangu, kwa sababu kila pumzi ninayovuta imebeba jina lako ndani yangu. Hisia, hisia za kweli moyoni.
We mtu mfupi, acha kugonga geti kama unalijua bei yake. Tulia wewe mpaka niamue kukufungulia mimi. Si ulisema nikija ofisini kwako utanikomesha? Haya sasa, tukubaliane kabla sijakufungulia. Utanipa chakula cha kushiba au utanikomesha kama ulivyosema? Ah, unajifanya kiburi au jibu ya? Endelea kusimama hapo hapo kama nguzo ya umeme.
We Beli, usikii kama geti linagongwa?
Mimi nilizani mtu mfupi, kumbe mtu mwenyewe anatoa moshi kama gari moshi.
Hivi umemtoa wapi mlinzi wako? Maana mfano ndo ungekuwa mimi bosi wake, mapema tu kazi yani.
Ila Dalisa, haujachaga tu hasira zako na maamuzi ya hapo kwa hapo.
Namwachia nani mdogo wangu? Mimi siwezi kuishi na watu wasiojielewa. Yaani nijitese nafsi, ha?
Ndio hivyo. Mimi nishazoea vituko vyake. Ni kijana mzuri, nampenda maana hana tamaa kabisa. Hata nikiondoka kuwa na amani kabisa.
Au sio? Okay, tuachane na hayo, maana nakujua ni mama huruma. Huyu ni yule kijana nilokuambia nakuletea kwa ajili ya kufanya fanya mazingira ya nje usafi, na vile vile pia kumsaidia utaira wako kazi nyingine za hapa na pale. Anaitwa Jerry. Jerry, huyu ndo bosi wako kuanzia sasa. Anaitwa Huba.
Hakuna shida. Jerry, karibu sana.
Sawa, nashukuru sana.
Changamkege sasa, sio unazubazubaa kama chizi kaingia mjini.
Jamani, hasa achangamke vipi wakati hata hajazoea mazingira?
Ndugu yangu mimi nishamzoea da.
Sasa Huba, ngoja mimi niwaache. Si unajua siwezi kukaa sehemu moja zaidi ya dakika 10. Wewe tutawasiliana. Alafu simu yangu imemiss sana miamala yako bosi wangu. Tule tu SMS tule tuzuri tuzuri. Tule twa muamala.
Usijali dada yangu, muda sio mrefu muamala utasoma kwenye simu yako.
Oya. Huyu ndo bosi wako kuanzia sasa hivi. Nadhani utafanya kazi, achana na mambo mengi. Okay, tuongee kidogo tajiri yangu.
Nilipokuona moyo ukasita kidogo, tabasamu lako likafuta mawingu yote. Kila
Vipi mwanangu, mbona unaonekana una mawazo sana?
Hata tu mwanangu, hamna kitu kinachoniuma kama nafanya utaki afu zinakaa ndani manija, inaniuma kinyama, inanisokota, inanikata.
Da, kweli mwanangu. Sasa si ungemcheki sister atoe kokobanka tumcheki Idris tupige chupa.
Yaani sister wewe mwanangu, shampanga sana hivi, shamwelekeza sisi kesho ni moja mbili tatu, hapo zingatia sinabu sister wako Kenya. Hizi harakati hata zikubali wala nini, ni basi tu ile, lakini uhalisia ndo huo, akubali hata kidogo unachofanya. Yaani inaniuma sana.
Sema nini mwanangu? Usichoke wala usikate tamaa. Sema ipo siku ataelewa nini tunafanya.
Nini mwanangu? Na mimi dua, naamini one day yes.
Hebu weka goma mwanangu, sogea tulisikilize maana
Hebu imagine mwanangu, Idris ndo anapiga ili chupa mwanangu. Wasikia mziki huo. Eh?
Maradhi mengine
Eh? Hivi inakuwa vitu Idris anatia mkono wake hapa.
kama naona vile tavyokuwa noma.
Eh?
Tunakosea alafu twaja kujutia mwishoni. Maradhi mengine tunapokea wenyewe yaingie mwilini. Wakati mwingine tunakosea alafu twaja kujutia mwishoni. Aona unalia, si nilikukataza, aujui unaniumiza na mimi. Cheki ulivyopauka mekuchaka.
Wewe umefuata nini hapa?
Hujui nilichokifuata au? Nimefuata pesa.
Sasa pesa nimetoka kukutumia juzi tu. Umeifanyia nini hiyo ambayo nimekutumia juzi?
Umenitumia ile hela nayo ni ya kutumia kweli? Hela nimetumia siku moja imeisha. Nimefuata pesa ya matumizi, sina hela.
Sasa mimi hapa sina hela. Nimemsubiria bosi wangu akinipa mshahara wangu Nitakutumia.
Mimi mambo ya bosi wako hayanihusu. Aya, kama hauna hela, naomba hata 30,000 hapo.
Sasa 30,000 sina hela hiyo. Mimi nimekwambia hapa sina hela mama. Unielewi kwa nini? We nenda nitakutumia.
Hivi wewe siku hizi mbona sikuelewi? Au siku hizi una kimwanamke chako?
Mimi unajua mimi sina mwanamke yoyote. Mimi nakupenda wewe. Wewe sana unaniambia mimi na mwanamke mwingine. Wewe upo peke yako kwenye moyo wangu. Nielewe basi mama. Nenda basi nitakutumia hiyo hela.
Mimi sitaki maneno, nataka pesa.
Hebu sikiliza. Mimi bosi wangu hapendi wageni wembamba. Hebu nenda nitakutumia. Nielewe basi. Nenda.
Kwani mimi namfuata bosi wako na kufuata wewe?
Nielewe basi mama.
Usinifokee. Naenda na ole wako usitume. Ndio utanijua mimi nani.
Nimekuona hata moyo wangu wenda ukapona. Ayaya, najua moyo wako umeshatambua ni nani mubaya, na pia fikra zako zilisha.
Nilipokuona moyo
Wewe tena umepafanya nyumbani kwangu kama maskani yako. Unakuja muda wote unaotaka.
likafuta mawingu yote.
You are looking perfect. Habari ya jioni Huba.
Thanks. Kama uko hapa kwa ajili ya mambo yako ya kijinga, sina muda wa kukusikiliza kwa kweli.
No Huba. Niko hapa kwa ajili ya issue za kiofisi.
Kwa nini usinipigie simu?
I'm sorry. Nimeona hata pia ningekupigia bado ingenilazimu kuonana na wewe.
Okay, kuna tatizo gani?
Ni kuhusu dokumenti za Mr. Jorash. Naona kama haziko sawa.
Haziko sawa? Kivipi? Mbona nikukabidhi zote zikiwa sawa tayari?
Yeah, sure. Lakini haziko sawa kwa sababu hazina saini za mhakiki. Umesahau hilo Huba.
Nilipokuona moyo ukasita kidogo,
Yo, I'm sorry. Uko sahihi.
lako likafuta mawingu yote, kila hatua yangu ikafuata mwanga wako, nikajikuta nawe ndani ya ndoto zangu. Hisia, hisia za kweli moyoni,
Vipi? Naona kama unataka kutoka. Tunaweza tukaongozana kama itakupendeza.
Nadhani ushamaliza kilichokuleta. Sasa unaweza ukaenda.
wewe ndiye sababu yake.
Jioni njema Huba.
Hisia, mapenzi hayaishi kamwe. Usiku ukifika, jina lako naita, kwenye kimya cha moyo sauti yako nasikia. Uwe mbali au karibu, bado ni wewe uliyenipa maana mpya ya kupenda.
Kama nilivyokupanga, au sio?
Ndio. Sawa.
Tumwelekeze sister, gesi zimepanda bei.
Au sio?
Badala 45 75.
Oya, 75 parefu sana. Kwani tusimwambie 55 mwanangu?
Wewe bwana, nisikize mimi, yule sister yangu namjua. Kwanza friji yenyewe ile ya bei ghali, kwanza hawezi kusanuka.
Ah, sema mwanangu, dada yako wenyewe mjanja mjanja mwanangu.
Oya, fanya kama nilikuelekeza mzee. Uwezi nitafute mtu mwingine.
Tuanze tukapige kazi mwanangu.
Tuondoke.
Tuanze.
Usiku ukifika, jina lako naita, kwenye kimya cha moyo sauti yako nasi.
Kama unavyoona hapa Daktari Musa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali.
Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano na dawa za maradhi mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki pete, namaanisha pete za bahati, pete zenye kuendana na ufalme wa nyota yako, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete za kukupa mvuto kupitia kile unachokifanya, pete ya kukupatia mafanikio, pete iliyofanyiwa kafara ya wanyama mbalimbali. Unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho na unahitaji kuwasiliana mimi Daktari Musa kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.